Kuvaa nusu uchi iko watu hawa watatu, au kuvaa uchi kwa watu watatu. Wa kwanza ni mtoto, kwa sababu ni mtoto, akili yake haijakua. Kwa mtoto kuwa uchi ni kawaida, si ndio? Mtu wa pili ambaye ukimwona yuko uchi utahangaika, wala utashangaa, ni kichaa, si ni sawa? Kwa sababu tayari akili zake zifanye kazi vizuri, ni kichaa. Mtu wa tatu ambaye na kwenyewe kwa sababu ya mazingira ni mgonjwa. Kwa sababu kuna magonjwa mengine ukiwa nayo unatakiwa uvae nguo ili iwe rahisi kuhudumiwa, nini nini, mama wajawazito na nini, vitu kama hivyo. Lakini leo hii mtu yuko madhabahuni au yuko kanisani amevaa mavazi kabisa ya nusu uchi kabisa. Je, ni dhambi au sio dhambi? Hiyo sio issue. Issue sio ni dhambi au sio dhambi. Wewe mpaka unavaa hiyo nguo na unaenda kanisani, dhambi yako ikushtaki. Nini maana yake? Maana yake ndani kuna nini? Kwa sababu mtu pekee ambaye akiwa uchi tunasema ni wa kawaida ni mtoto, kwa sababu hajitawali, anatawaliwa bado. Na kichaa hajitambui. Kwa hiyo yeye hajui kitu chochote. Na mgonjwa. Hawa watu wako chini ya uangalizi fulani. Wewe unajitawala kabisa, unavaa nusu uchi, sketi iko hapa. Nguo ambayo hata ukiamua inama ukote kitu huwezi, lakini tuko kanisani na ni sawa. Ukizungumza tu unapigwa kitu kizito, unaambiwa tu ulimwengu wa sasa watu mnaacha kufocus na mambo makubwa, mnadiscuss nguo. Hatu discuss nguo brother. Maadili ya makufa, Ukristo unapuuziwa sasa huku. Mimi Mungu alinifundisha kitu nikashangaa. Watu 120 tu dunia nzima. Sisi tuko mamia, maelfu, lakini wana nini? Hakuna. Mara ya mwisho kuona muujiza wa kweli kusema wow, huu ni muujiza. Hakumbuki. Hakumbuki. Hii unaona hii sio nilikuwa nalima sipate mavuno, baada ya kumwaga maji nimepata mavuno. Shetani anayapa publicity hayo mambo ili uende. Kwa hiyo mimi ni mzinzi lakini na mafuta ya Prophet Dennis. Mimi ni mwasherati lakini na mafuta ya mtumishi fulani. Mimi nina wake watatu lakini na mafuta ya fulani. Ni sawa. Ukiataki ukizungumza kitu unaambiwa wewe fundisha injili, acha kuhubiri watu. Injili unahubiria ng'ombe, si ni watu? Inabidi ukemee, jamani hiki si sawa, hiki ndio sawa. So ukisema hiki si sawa kwa sababu kuna mtu amekifanya, umemwataki. Ukristo wa magrupu. Sasa kuna watu ni timu fulani. Mimi si mtumishi fulani, mimi baba yangu ni fulani pekee. Whether anafundisha vizuri, anafundisha vibaya, hataki kujua, ni baba yake. Namaliza kusema hivi, kama hatutadhamiria kukua sisi wenyewe na kuleta badiliko la kweli kwenye mwili wa Kristo, niamini mimi, wote tunaenda motoni. Wote tunaenda motoni. Hawa watumishi mnaowaona ni watumishi wakubwa pamoja na mimi. Kikiwekwa kioo mbele yenu hapo, mkaambia waangalieni hawa ambao mnawafuata na kuamini, mtakimbia. Ndio maana miaka yote nawaambia jengeni mahusiano binafsi na nani? Na Mungu. Nia kabisa ya dhati ya Dennis kuanzisha mkutano, nia hasa hasa ni nini? Nikahubiri watu waokoke, waje kanisani. Mbona hatujai kuona watu kanisani? Manake nimefanya mkutano, nimetangaza, nimechukua sadaka yangu, nimeondoka. Na unapimaje? Angalau baada ya kufanya hivyo vitu mara kwa mara na maisha gani? Kabla ya mikutano ulikuwa unaishi maisha ya tabu. Baada ya mikutano mara kwa mara, na gari nzuri, na nyumba nzuri, na nyie mnaona napiga hatua za injili. Hamna hatua za injili, na wachuna. Lakini ukiwa na mahusiano binafsi na Mungu, yenda kusaidia wewe mwenyewe. Ukitoa unatoa kwa sababu ya kazi ya Mungu. Jengeni mazoea ya kuwasapoti watumishi wa Mungu wanaofundisha kweli ya Mungu. Wamebaki wachache eti. Unajua sometimes inakaga naomba mwanangu amani. Kwani sisi hatuna sauti ya kukoroma? Tunayo. Hatuna mbinu za wizi. Tena mimi ni nabii kabisa. Sihitaji hata kufumba macho mara tatu kuona kitu. Chap tu. Tatu tano nimeona na kueleza mambo yako. Leta hela nikutatulie changamoto. Si ni sawa? Inawezekana ndio. Kwani hatufanyi? Nagundua kuna chapa tunayo. Chapa ya Kristo umegongwa hiki. Huwezi kukwepa. Unatamani siku nyingine uache kuhubiri injili ubaki tu wa kawaida. Ni kama unasikia kufa kufa. Hii kusumbue sana. Watu 120 wamefungiwa ndani. Baada ya nguvu kuja, dunia nzima imechafuka habari za Yesu. Sisi tuko maelfu ya watu. Wiki inaisha hajamzungumzia Yesu. Mtumishi unapambana we, najikaza, najiepusha na hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini shetani anajua mtumishi ufanikiwe unahitaji hela. Kwa sababu hawezi kukufanya ukatenda dhambi. Fresh. Ana watu ambao wanatakiwa wawe baraka kwako, anawazuia. Hawakuletei hela. Kwa sababu hela haitoki mbinguni. Mungu anatubariki kupitia watu. So Dennis huyu hapa ana upako sawa, anaweza kuombea makansa yakapona, magonjwa yakapona, lakini hachaji hela. Kwa sababu hachaji hela, nani anayemjua? Nani anayemtangaza? Nani atakayemfuata? Prophet, naomba niombee kansa. Hakuna, kwa sababu hajitangazi, hana hela kujitangaza. So yuko tu hivyo hivyo. Nini kinatokea? Anakuja mtu ambaye ana hela na hana Mungu, anakupa hela. Kuna rafiki yangu mmoja mtumishi wa Mungu ananiambia, Prophet, nimeingia kwenye mambo ya mshangazi bila kujua. Kivipi? Mimi nilikuwa sina hela, mke wangu ana hali ngumu kiuchumi.
Hali ni mbaya, kanisa karibia kufunga sasa, hamna mtu ananipa hela ya ukumbi. Mara ghafla akatokea mdada na shida ya visa. Amepata visa, akaleta sadaka shukrani, nikalipia ukumbi na kila kitu. Baada tu ya kulipa ukumbi, yule dada hatoki kwenye macho yangu. Muda wote namuona, namwaza yeye tu. Nimejitahidi, imeshindikana. Mpaka nilipolala naye. Nimelala naye, sina ujasiri kabisa kusimama madhabahuni. Sina. Wote umeisha. Unajua hapa sio pepesi, eh? Hapa sio pepesi brother. Kusimama hapa ubiri injili hii ambayo ni injili ya kweli, sio pepesi. Unalemewa. Kwa sababu hata injili unazobiri hizi kuna makufuri inabidi uyavunje huku ndani, utoe haya mavitu. Ndio maana nasema kuna lugha zingine na kosa za kuongea. So nani wa kusema na prophet sasa? Nani wa kumbeba prophet sasa? Nani wa kubeba injili sasa? Aseme okay, mimi sina hela ya kuba prophet, lakini mimi nitahakikisha na kuombea. Hata watu wanaotuombea ni wachache sana, ni wachache mno. Watu ambao mimi naombea kwa wiki ni wengi kuliko watu wanaoniombea. Vita haziwezi kufanana. Na mimi nasema mchungaji atapigwa, alafu kondoo tafanyaje? Watawanyika. Leo hii nyinyi mko hapa kwa sababu mimi niko hapa. Mimi nikiwa siko hapa, hata kama mtabaki hapa, mtabaki kwa muda fulani, kwa sababu labda mtategemea fulani waongoze. Fulani akiondoka, mtawanyika na nyie. Sio kama mnaelewa? Haya mambo yanazungumzwa kwa uchungu wa hali ya juu. Mungu angeweza kunifanya nikazaliwa South Africa, angefanya nikazaliwa hata Tunisia, nikazaliwa hata Marekani, lakini Mungu amenipa Tanzania. Maana nina kazi ya kufanya kwenye Tanzania hii. Kama unamsoma Petro unashangazwa, vizazi vijavyo vitamsoma nani na vishangazwe? Vitamsoma nani?